Kivuli cha Liang kilivamia Tanganyika. Miji ikateketea, mito ikageuka damu. Jafari akavaa vazi la jua, akiwa na upanga wa mwanga, akiongoza jeshi la mwisho la Tanganyika dhidi ya majeshi ya kivuli. Princess Hana, akiwa bado chini ya laana, aliongoza majeshi ya kivuli ya China bila kujua. Kupigana kwao kukawa ni mapambano ya upendo na hofu, mwanga na giza. Wakati vita vikifikia mwisho, Jafari alimwona Hana akilia katikati ya kivuli. Akamwambia, "Upendo wetu ni silaha yangu." Akamkumbatia, upanga wa mwanga ukang'aa kupitia miili yao miwili. Kivuli kikayeyuka, Liang akapotea na anga likapambwa tena na jua la Tanganyika. Lakini Jafari alianguka chini, akiwa ametoa damu yake kuokoa dunia. Miaka kadhaa baadaye, Princess Hana alizaa mtoto, Prince Amani wa Tanganyika, mwana aliyezaliwa na damu ya dunia tatu. Miungu walitangaza, mwana huyu atakuwa kuwa daraja kati ya nuru na giza. Miaka 20 imepita tangu Prince Jafari kuanguka vitani. Tanganyika sasa ipo chini ya utawala wa Malkia Hana, mwenye hekima na huzuni. Mtoto wake, Prince Amani wa Tanganyika, amekuwa akiwa kijana mwenye macho mawili ya ajabu. Jicho moja jeupe kama jua, lingine jeusi kama kivuli. Anabeba urithi wa dunia tatu: damu ya Tanganyika, mwanga na nguvu; damu ya Goguryeo, hekima na roho; damu ya China, giza na hila. Miungu wanajua hatima ya dunia iko mikononi mwake. Prince Amani anapewa mafunzo ya kifalme. Ni mwerevu, mpiganaji, lakini pia ana ndoto za ajabu. Anaziona roho zikimpigia magoti na milima ikiwaka moto. Malkia Hana anamwona mwanawe akipoteza usawa wa akili. Wakati mwingine anang'aa kama jua, wakati mwingine sauti yake inakuwa nzito kama kivuli cha Liang. Mzee Nuru aliyebaki hai tangu enzi za Jafari anasema, mwanga ukizidi huleta kivuli. Dunia itahitaji moyo safi, si nguvu pekee. Kwenye milima ya Tibeti, wachawi wa China waliosalia wanafufua klani ya Liang, kizazi cha kivuli. Wanaamini kwamba damu ya Jafari ndiyo iliyowamaliza. Hivyo wanatuma mjumbe wao, Princess Meilan, mrembo mwenye uso wa baridi, kutuma ujumbe wa amani kwa Tanganyika. Lakini Meilan ni zaidi ya mjumbe. Ni binti ya roho ya Liang mwenye dhamira ya siri, kumshawishi Amani angukie upande wa kivuli. Amani anapomwona Meilan kwa mara ya kwanza, moyo wake unayumba. Anaona ndani yake huzuni na nguvu sawa na zake. Wanakutana mara nyingi, wakijadiliana kuhusu dunia mpya bila vita, bila mipaka. Lakini polepole Meilan anamuingiza kwenye ndoto za kivuli, akimfundisha uchawi wa damu na uwezo wa kuona yaliyopita. Amani anaanza kuona roho ya baba yake akimkemea, "Mwanangu, usicheze na kivuli. Mwanga ukikosa upendo huwa sumu." Baadhi ya baraza la kifalme linaanza kumhofia Amani. Wanapanga kumuua ili kuepuka laana ya kale. Lakini Amani anawakabili kwa hasira, akiwashinda kwa nguvu zisizo za kawaida. Macho yake yanawaka moto wa dhahabu na weusi kwa wakati mmoja. Watu wanaanza kumuita mwana wa miungu wawili. Malkia Hana analia akihisi amempoteza mwanawe. Amani anasikia sauti ndani ya ndoto zake ikimuita Mlama Meru. Anagundua lango la kale, lango uliofungwa na Jafari mwenyewe ili kuzuia nguvu za miungu rudi duniani. Meilan anamshawishi aufungue ili kuleta amani ya milele. Lakini mzee Nuru anamwambia, utakachofungua hakiwezi kufungwa tena. Amani anakosa amani, moyo wake unapigana kati ya upendo wa Meilan na urithi wa baba yake. Amani anaenda usiku peke yake kwenye Mlama Meru. Anapiga upanga wa mwanga ardhini, lango linafunguka. Kutoka ndani mwanga na kivuli vimechanganyika, vikitoa roho za kale za Tanganyika, China na Goguryeo. Roho ya Prince Liang inatoka, lakini sasa akiwa mwanga weusi safi. Anamwambia Amani, mimi ni wewe na wewe ni mimi. Dunia haiwezi kuwa na mwanga pekee. Miungu mitatu ya dunia inashuka: sauti ya jua, roho ya baridi na kivuli cha moto. Amani anasimama katikati yao akiwa na upanga wa mwanga na kivuli mikononi. Tanganyika inawaka vita tena, miji inateketea, maziwa yanageuka mwanga. Meilan akijutia usaliti wake, anajiunga naye kupigana dhidi ya nguvu za roho za kale. Wawili hawa wanapigana bega kwa bega, mapendo yao yanakuwa sadaka ya mwisho. Katika mlipuko wa mwisho wa mwanga, Amani anatupa upanga wake hewani. Jua linang'aa zaidi ya kawaida, halafu linatokea kwa sekunde 9. Miungu mitatu yote inapotea. Tanganyika, China na Korea zinaunda bara moja jipya lililoitwa Ufalme wa Mwanga. Watu wanajua kuwa Amani ameungana na miungu, si mtu tena, bali roho ya dunia mpya. Miaka 100 baadaye, watoto wa dunia tatu wanaishi pamoja bila mipaka. Kasiri la kale la Kilimanjaro limegeuza hekalu la amani. Na ndani ya hekalu kuna sanamu mbili, Jafari na Amani, wameshikana mikono wakiwa wamesimama katikati ya jua na kivuli. Maneno yaliyoandikwa chini zinasomeka: mwanga haupo bila kivuli, na upendo haukui bila vita. Miaka 20 imepita tangu vita vikuu vya Kilimanjaro vilipoisha. Dunia ilikuwa imetulia, Tanganyika ikiongozwa kwa amani na busara na Malkia Hana, mke wa marehemu Mfalme Jafari, shujaa aliyekomboa Korea na kumwangusha mfalme wa China. Lakini ndani ya utulivu huo, siri ilifichua. Mtoto wao, Amani, ndiye aliyebeba damu ya jua, urithi wa nguvu ya kifalme iliyoweza kuwasha au kuzima dunia. Siku moja alfajiri, Amani alionekana akipigana kwa mafunzo kando ya ziwa Tanganyika. Mapambano yake yalikuwa ni ya kawaida. Kila alipokuwa akipiga upanga, mwanga mdogo wa dhahabu ulionekana kuzunguka mikononi mwake. Jenerali Mwinyi alimwangalia kijana huyo kwa heshima na hofu. Umebeba nguvu za baba yako, lakini je, utazitumia kwa nuru au giza? Aliuliza kwa sauti ya kina. Amani hakujibu, ila macho yake yaliangaza kama jua lililochomoza. Usiku mmoja wa mwezi mpevu, Amani aliota ndoto. Alijikuta ndani ya hekalu la kale lililofunikwa na misitu ya Kongo. Sauti za mababu zilimzunguka. Mwana wa jua, utachagua kati ya upendo na nguvu. Ukitumia moyo, dunia itaishi. Ukifuata hasira, dunia itateketea. Ndani ya kivuli alitokea kivuli cha baba yake Jafari, akiwa amevaa silaha za mwanga. Mtoto wangu, wakati wangu uliisha kwa damu, wako utaanza kwa hekima. Lakini kumbuka, giza halijawahi kufa, limejificha ndani ya moyo wa watu. Wakati huo, mbali na mbali China, ndani ya ngome ya baridi, Prince Liang alifufuliwa. Macho yake yalikuwa meusi kuliko usiku, yakiwaka foto la kisasi. Alikuwa akiongozwa na Lady Jane, roho iliyeshindwa na Mfalme Jafari zamani, sasa imejivika giza jipya. Lady Jane aligusa kifua chake na akasema, damu ya Jafari bado ipo ndani ya mtoto wake. Tukimwangamiza, mwanga wa Tanganyika utazima kwa milele. Mawingu meusi yakaanza kufunika Asia yote. Katika ufalme wa Korea uliokuwa na sasa unaitwa Neo Gogorea, Princess Yura alimkutana kwa siri na Amani. Walikutana usiku chini ya mti wa mua, huku mwezi ukiangaza uso wa Yura kama nuru safi. Nilisikia hadithi zako, sema ukoo wako unaleta mwanga. Je, moyo wako unajua giza? Amani akatabasamu akashika mkono wake. Mwanga hauwezi kuishi bila kivuli. Malabisi sisi ni sehemu mbili ya jua moja.
Hapo mapenzi ya kifalme yalizaliwa, yakiwa yamechanganyika na hatima ya dunia. Amani aliongozwa na mzee mtakatifu aliyeitwa Mzee Lufuno. Alikuwa mwalimu wa siri wa ukoo wa kifalme.
Kwa afya bora ya familia yako, chagua unga wa lishe wa ubora wa hali ya juu kutoka Mkolwe Products.
Ndani ya pango chini ya Mlima Meru, Lufuno alimfundisha siri ya nguvu ya miaka 1000, nguvu iliyotumika na mababu wa Tanganyika kuunda silaha ya jua.
Umetengenezwa kwa mchanganyiko bora wa mahindi lishe, mbegu za maboga, soya, ulezi, mchele.
Kwa miezi mingi, Amani alijifunza kuunganisha roho na mwanga.
Faida za unga wetu: hujenga nguvu na kuimarisha kinga ya mwili, husaidia ukuaji bora wa watoto, una ladha nzuri na ni rahisi kupika.
Lakini kila alipoongeza nguvu, kivuli ndani yake kilikuwa.
Afya kwa kila kizazi.
Sauti ya Lady Jane ikaanza kumsumbua kichwani.
Bei shilingi 3,000 tu.
Tumia giza lako Amani, mwanga wako ni udhaifu.
Wasiliana nasi sasa 0716283088 au 0687223115.
China, majira ya baridi. Mlima Baishali ulipasuka kwa kishindo kikubwa. Kutoka ndani, Dragon wa giza Shenlong aliamka.
Mkolwe Products. Help us to help you.
Moto mweusi hutoka ndani puani mwake.